Muslims have been urged to unite and remember the less fortunate during the upcoming Eid al-Fitr celebrations. This is despite prevailing economic challenges. Eid celebrations mark an important day in the Islamic calendar, signifying the end of the holy month of Ramadan. Our reporter Yvonne Kemuma has the details.
Eid al-Fitr is a significant day in the Islamic calendar, marking a time for Muslims to celebrate while uniting and remembering the less fortunate. Chief Kadhi Sheikh Abdul Halim Athman commended the Muslim community for their dedication to fasting and prayers throughout the holy month.
Wale wenye uwezo kilo 2.25, kilo 2 na gramu 40 waweze kutoa chakula kuwapatia masikini. Kuanzia jioni ama siku moja mbili kabla siku ya Idi waweze kutoa kuweza kuwapatia masikini. Kila mtu, hii ni zakatul fitri ambayo ni wajibu kwa kila Muislamu.
The Chief Kadhi encouraged believers to embrace unity, particularly regarding the long-standing moon sighting debate, which has previously caused divisions.
Enda kukamilisha mwezi mtukufu wa Ramadhan siku ya Jumapili, inshallah tutaangalia mwezi. Kuna wale wanafuata wa kimataifa wanaweza kuangalia Jumamosi na itategemea kama utaonekana au utaonekana. Hizi tofauti, ndugu Waislamu, zisiwe weze kuwatenganisha. Tumekubaliana na mashehe wengi na utaona kama joto la hizi tofauti kwa wale wasomi wa kikweli kweli na mashehe wakubwa.
The chairman of the Marikiti Traders Association, Eli Aidan, said that the Mackinnon Market, commonly known as Marikiti, remains vibrant and full of energy despite economic constraints and a cash crunch affecting many people. Traders are still doing their best to make ends meet. Aidan also noted that there has been no incidences of insecurity as security measures have been heightened to ensure a safe shopping environment.
Mwaka huwa ina shida yake, na kulikuwa na wakati wa corona, ilikuwa na problem ya corona. Saa hii ni economy, sasa watu hawana pesa, lakini wanajaribu ila hali na mali wajaribu kuridhisha familia zao yale kidogo ambayo wako nayo. Biashara si kama zamani, lakini at least iko sawa kidogo, watu wanaendelea kununua na wanajaribu kusawazisha ama kufurahia madamu tunaelekea mwisho wa Ramadhani.
Adija Kioko, a resident of Likoni, described that they are navigating through tough economic times as the cost of living has soared, affecting their purchasing power.
Ndio nimevuka leo kuja kuangalia sikukuu ya watoto, lakini safari na sikukuu mambo magumu, maisha magumu. Hatujui tufanye nini eh? Tayari yani sikukuu jibu inkuja tu, yani ile mradi, yani mambo ya Mwenyezi Mungu, lakini itabidi tukaani ile kushukuru Mungu tu basi. Lakini kama mambo ya pesa, pesa hakuna, maisha magumu, watu hatujui hata tufanyeje sisi.
However, hawkers at Marikiti Market said that they are free to work without interference from the county government enforcement officers.